Na mchezaji wake katika kuelekea mchezo huo wa kesho. Sasa hivi tunaye mwalimu wa Coastal Union Mr. Yusuf Chipo akiambatana na mchezaji wake. Mwalimu, mashabiki wanataka kusikia na kujua kutoka kwako, umejiandaaje kuelekea mchezo wa kesho ikizingatia umetoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Dodoma?
Naam baba. Naam. Kwa kweli kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata fursa ya kufika hapa. Cha pili kwamba tumejiandaa vizuri na mechi yetu ya kesho dhidi ya Simba. Ni kweli unavyosema tulipoteza mechi iliyopita pale mwisho mwisho wa mechi, lakini naamini makosa yaliyofanyika tumeyakaa chini, tumeyazungumza, tumerekebisha na tuko tayari kupambana kwa ajili ya kutafuta point tatu kesho dhidi ya Simba.
Mchezo dhidi ya Dodoma Jiji mlikuwa na matokeo. Mchezo dhidi ya Dodoma, mashabiki wenu pamoja na nyinyi wenyewe mlikuwa na matarajio makubwa, mlikuwa na kwamba mnaibuka na ushindi, lakini kilichotokea uwanjani ni kitu tofauti kabisa. Swali langu la msingi, mentality ya wachezaji ikoje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba?
Siku zote matarajio ni madhumuni ya kila mtu. Kila mtu anatarajia matarajio mema, lakini matendo uwanjani ndio dhihirisha matokeo. Kwa hivyo mentality yetu ni mzuri, tumebadilika, tumezungumziana makosa tuliyofanya, tumeyarekebisha na naamini kesho tutapata matokeo tofauti.
Mlikuja na 4-3-3 katika mchezo uliopita, then goalkeeper wako alikuangusha na ulikiri kwenye interview ile. Kuelekea mchezo wa kesho, tutarajie mabadiliko yote kwenye kikosi kuanzia na nafasi ya goalkeeper?
Kwa kweli mifumo ni njia moja ya kucheza mipira na kila mechi zinapishana. Mechi ya Simba na mechi ya Dodoma ni mechi mbili tofauti na watu tofauti kabisa. Kwa hivyo naamini pia kesho tutaona vitu tofauti uwanjani.
Asante mwalimu, naitwa Alhaji Zuberi, natokea Ayoma TV. Tunaomba kufahamu kikosi chenu hakina nafasi nzuri hasa kwenye namna ambavyo uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa. Mnafunga magoli lakini mnafungwa mengi. Mmefunga magoli 12, mmefungwa magoli 15 mpaka wakati huu. Hampo kwenye nafasi nzuri, nafasi ya 12 kama sio 13. Namna gani mnaingia kwenye tahadhari kwenda kukutana na timu ambayo safu yake ya ushambuliaji ni bora zaidi ya safu nyingine za ushambuliaji ambazo mmekutana nazo kwa msimu huu?
Kwa kweli ni kweli tunafungwa mabao lakini pia sisi twafunga, na ni dhihirisho kwamba uzuiaji wetu ndio kidogo ni tatizo, na tumelifanyia kazi, tumezungumza tuimarishe kidogo uzuiaji wetu kama timu, manake kufungwa ni asili ya mpira na kufunga pia ndio asili ya mpira. Naamini kesho tutakuwa na bidii kubwa sana kucheza na tahadhari kubwa sana katika upande wa uzuiaji au kucheza jinsi ya kucheza vile mpira.
Kuna majeruhi yoyote?
No, hatuna majeruhi yote, tuko timamu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Tunakutana na kocha wa zamani ambaye alikuwepo kwenye kikosi ambacho unakifundisha kwa wakati huu, na tunaweza kusema miongoni mwa walimu ambao wanakifahamu vizuri kikosi cha Coastal Union nje ndani, kwa sababu amehudumu hapo katika nafasi tofauti tofauti kama mchezaji kwa mafanikio, lakini baadaye kama kocha na pia amewahi kuwa mkurugenzi wa ufundi. Kuna namna yoyote umejipanga kwenda kukutana na legendari wa kikosi ambacho unakihudumia?
Kwa kweli ni kweli unasema kwamba alikuwa kwenye timu, anajua timu vizuri, lakini naamini tangia aondoke kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa hivyo nafikiria ndio anafaa kujiandaa kukutana na sisi. Mashabiki haki yao ni kupata ushindi na kupata mpira mzuri. Tunawaomba waje watushangilie kwa wingi, tunawaomba wakuwe na imani na sisi na watupe subra, ushindi utapatikana.
Assalamu alaikum. Tomorrow game is an excited game. For us player, it is always excited to play that type of game. So it's an opportunity for us to show and also to judge our level. So I think our morale is good for the tomorrow game. We are ready for that fight. One thing is sure is that tomorrow we are going to give Simba a tough game. It will not be easy. This is our home. This is Tanga. Tanga is for Coastal Union. So tomorrow we are ready for the game. Yes, we are preparing for this game, not today. We know that we knew before that Simba is coming here. So our morale was to play this game, to show what we have in our stomach, and to give the best result tomorrow, inshallah. I can just say for the fans to come and support us. This is not It's not every day that we play against a team like a Simba. So it's just once for all the season. So this is an opportunity for them to show their love for the team, to come out, to support and to push us. They are strong, but I'm not here to talk about Simba. You see, I'm here to talk about my team. Simba, they have their own preparation. We have also our preparation. We are going to play a main game, 11 versus 11. So in football, anything can happen. So me, we don't think about Simba. We think about our own preparation.
So people of Tanga now, they are very happy and they are waiting for that match tomorrow.
Of course, not only people of Tanga, even us players, we are waiting for that game to show what we have. So tomorrow will be an excited game.
Imeisha.